Kama na wewe ni miongoni mwa watu wanaotamani kutengeneza pesa kutumia akaunti zao za Facebook, basi hii video inakuhusu. Kaa na mimi mpaka mwisho. Ila kama unaona hauielewi, haina maana, unaweza kuachana nayo. Ila kama unaamini, una nia ya kutengeneza pesa kutumia akaunti yako ya Facebook, basi kaa na mimi, tazama video hii mpaka mwisho.
Ya hatua za kufanya kuapply kwenye Facebook monetization ili uingie kwenye mfumo wa pesa ni chache sana. Badilisha akaunti yako kuitoa kwenye mode ya kawaida kuhamisha kwenye professional mode. Kama fuata maelekezo taratibu kama inavyoonekana hapo. Hii ni akaunti ambayo iko kawaida. Hapa ukifungua, ukienda kwenye, ukibonyeza zile doti tatu inakuleta huku kwenye profile yako pale kuna vile vidoti vitatu inakuleta kwenye kuonyesha utani professional mode, ambapo unaona namba 3 pale ile professional mode inaonyesha unatani, unaibonyeza inakuwa on. Unabonyeza hapo professional mode inakuwa on. Ikisha kuwa on, utaona wale marafiki zako ambao walikuwa wanaonyesha friend wanabadilika kuwa followers hapo kwenye professional mode. Professional mode unabonyeza kule budoti butatu kunakuleta kwenye professional mode. Kule utaona wale marafiki zako wote wanabadilika, ambao walikuwa ni marafiki wanabadilika kuwa followers. Hizi ni settings za kawaida ambazo itakuomba. Unaweza mara nyingi kawaida, kwa sababu unaingiza kwenye biashara, weka public, mtu yeyote ataona. Kwa bonyeza kule kwenye public, hizo ni setting ndogo tu za kawaida ambazo unafanya hapo tayari. Hizo ni setting tayari, hapo unakuwa umemalizana na umeishabadilisha kwenye professional mode. Unabonyeza done, tayari unakuwa umemaliza. Yaani hapo tayari unakuwa umemaliza, wewe rudi nyuma. Hizo ni settings zingine chache, watakuletea ma challenge yao nini. Lengo za zile challenge ni kujaribu kukufanya kukuimprove ili uanze kufanyaje kuwa una posti, kukuweka kwenye system. Unaona followers, wale friends wamekuwa followers. Hivyo tayari ukishaingia kwenye professional mode, ili ni dashboard. Ukibonyeza pale kwenye dashboard, maandishi ya blue pameandikwa dashboard, inakuletea vitu kama hivi. Hii ni performance ya maendeleo yako. Hauoni kwa chini performance ya maendeleo yako, kuna kila kitu hapa ambapo kuna watu walivyo view na nini, una uwezo kuangalia maendeleo. Ukiangalia kwenye hii performance hapa, unaona kwa chini wameweka alama za dola. Ukiwa unalipwa hela hapo ndipo zinapoonekana. Huku ni monetization, hizi ni vigezo ambavyo wanaomba ambavyo tutavielezea siku nyingine.